Big shout out kwa Chopole 121 tena kunikutanisha na mzee mzima. Utajua majina yake hivi punde. Ni mzee mzima wa After All Brand. Ana mengi sana kutuhadisia siku ya leo na yale ambayo tulikuwa tuyajui na tutayajua. Mambo ni aje?
Fresh.
Kwa majina
Kwa majina naitwa Jaskidayo.
Jaski.
Ya, nafikiri wengi wanafahamu hilo.
Jaskidayo kutokea After All Brand. Kuna issue ili trend sana na ikawa imeenda viral kabisa. Walikuwa wakipigana kati ya Wiz Gang pale kuna mzee mzima Araton, kulikuwa kuna ugomvi baina yao pale. Lakini katika ile voice pale alikuwa anasikika sana wewe unatajwa pale katikati. That why tumeona tukutafute pia tujue chanzo kabisa kilikuwa ni nini katika yale yote ambayo walikuwa wakigombana pale.
Chanzo ni pombe tu yani. Unajua kuna watu wakinywa pombe wanakuwa ni majonsina. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo. Alivyo nani piga chupa pale, so akawa hajielewi tena. Akawa anatoa mambo ya kejeli kejeli hatuelewi. Maana mimi nilikuwa nimetoka nikamkuta mshikaji nani Aratoni anaanza kuongea eti sijui naona tu nirudi. Nikamuuliza kuna nini? Akasema nani mshikaji wako pale ameshazingua. Akasema nini tena? Kufika pale wakawa wamenipatia story nzima eti kwamba sijui anatuita sisi wanafiki, sijui tunataka tumwache Kigoma. Basi nikawa nasikia hivyo tu, wakawa wanapelekeshana pale yeye Aratoni na nani na Wizi. Sasa wakawa wametofautishana nani kauli, so ikawa imeenda hivyo, akawa anavaana sasa. Yeah.
Kati ya Aratoni na Wizi aliyekuwa amelewa alikuwa ni nani zaidi sana?
Yaani niseme ukweli alikuwa ni Wizi.
Wizi ndo alikuwa amelewa kabisa, alikuwa ameshikilia mpini wa kulewa, au sio? Alright. Lakini jana nimeweza kupitia status yako, kuna mengi sana umeweza kuongea kupitia status yako pale. Nataka tushirikiane pamoja. Labda haraka sana, chanzo ambacho kinataka kukuondoa pale After All Brand ni nini?
Ya, mimi labda niseme tu nilifanya nao kazi na siwezi nikaongelea kibaya. Ni watu wazuri, wanajua wanachokifanya, lakini unajua watu mkiwa mnagombana gombana kwenye kundi so fresh. Niseme tu ndo kitu ambacho kimenifanya tu niondoke pale. Mimi masuala ya ugomvi siwezagi. Vitu kama hivyo.
Labda mlijaribu pia kukaa chini ukasema no, tunaweza tukasuluhisha, maana kugombana ni kawaida wasanii. Lakini vipi, ulijaribu kukaa chini ili usuluhishe nao au mambo yalikuwa yakwenda tu vizuri na mabosi?
Ya, mimi labda niseme tu yani ile, yani niseme ile sio siku ya kwanza. Yale mambo yalikuwa yanafanyika lakini tulikuwa tunafanya private. So lakini siku ile tuliona tuyaweke public ili watu waelewe ni nini tunakifanya mle ndani. Lakini ni mambo ambayo yalikuwa yanaendelea na yalikuwepo, na tulijaribu kuikaa chini tukawa tunamaliza mambo yote, yani inaisha, lakini tukaona ile ya siku ile ilikuwa ni too much, bora tuiweke public watu waelewe.
Labda wewe ulijaribu kugombana na baadhi ya mmoja wapo mle ndani na wewe, au ni wale wawili ndio walikuwa zaidi sana wanagombana?
Ya kusema reality, kipindi wanachuana wale wa jamaa nilienda kama mwamuzi. Sasa nilivyoenda kuamua, jamaa kama amenivaa pia. Ya tuseme mimi ndo niligombana naye, lakini alitaka mvae nani Aratoni. Nilikuwa kama mwamuzi, lakini akawa ameniambia mimi mwamuzi. Tukawa tunachuana kihivyo, lakini ile clip ilirekodiwa kipindi tunataka kurudi home. Unaona? Yeye alitaka sijui agombane na Aratoni, sijui nini. Nikasema bora nichukue hii clip niwarushie mabosi kule wajue kipi ambacho tumekuja kufanya huku na hii Kigoma. Tusiwe tunajifanya kiini macho huku, kumbe mambo hayaendi.
Labda issue kubwa sana iliyowapeleka Kigoma ilikuwa ni issue gani mpaka akatokea ya kwenda kutokea mkakorofishana na mpaka sasa wewe mwenyewe unataka kuondoka?
Ya tulikuwa tumeendea kurekodi wimbo pia tushuti. Na siku ile ambayo nani ugomvi ulitokea ni siku ambayo tulikuwa tunaenda kumix. Lakini ikawa nani maproducer wenyewe wakawa wamemind, wakatuambia project yenu tumefuta na msitutafute. Tukawa tumeamua tuondoke vile. Lakini tuliendea kule kufunga mwaka. Vitu kama hivyo.
Unaondoka After All Brand, kwa sasa unakwenda kujielekeza wapi Jaskidayo kama Jaskidayo?
Ya mimi niseme kwamba sijawa na sehemu ambayo nitaegamia, lakini nimeamua tu kama itawezekana basi nitakuwa kwenye game, kama haijawezekana nitachili tu, lakini nimeamua hivyo. Sijawa na sehemu yoyote ambayo naweza nikasema labda kuna usimamizi, hamna. Yeah.
Labda kwa haraka sana, wewe ukipata uwekezaji, akatokea mtu kwamba no, mimi nataka nimsupport Jaskidayo kupitia Alobo Vibes TV, una lipi la kumwambia?
Mimi naweza nikamwambia tu yani karibu, namkaribisha kwa sababu mi bado nahitaji kuimba na nitatamani sana niendeleze kipaji changu. Endapo huyo mtu atakuwepo, basi mimi nitashukuru kwa hilo. Yeah.
Neno moja kwa mashabiki wa After All Brand, lakini pia neno moja kwa mashabiki ambao walikuwa wanakukubali pale After All Brand katika kazi zako zote.
Yeah, mi niseme tu labda watu ambao walikuwa wamenikubali pale after wasikate tamaa, wawe nyuma yangu tu, kila jambo linawezekana. Yeah.
Asante sana kwa time yetu, lakini pia asante kwa ambao umetupa time na masikio yako kuwa pamoja nasi ndani ya Alobo Vibes TV. Umeweza kujua yale ambayo tulikuwa hatuyajui, maana mshikaji yeye anakwenda kujiondoa na anaweza kwenda kuwa nje ya After All Brand. Lakini hivi punde tutamleta pia Raton ili tuweze kujua yale ambayo tulikuwa tuyajui kupitia Raton, na yeye tusikie anatuambia nini, ambapo mambo ni mengi sana, lakini pia Wiz Gang ana lipi la kujibu katika hili swala ambalo limekwenda kutokea. Maboss nao pia wanasemaje? Anyway, wacha leo nikuache na ushauri kitu kimoja. Watu wanabadilika na vitu vinakwenda tofauti, lakini kumbuka maisha yanakwenda. Niite Mr 911 na nyuma ya kamera mtu mkali sana mwenye hizi kazi zake, mwenye HD quality, cha upole 121. Bye bye.